Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi.
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi. Tusipotenda kazi ya Bwana tutaulizwa.
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi.
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi.
Haleluya Baba.
Tusipotenda kazi ya Bwana tutaulizwa.
Tumetumwa shambani, shambani
Tumetumwa shambani mwake Mungu
ili wewe.
ili tutende kazi.
Tumetumwa shambani
Tumetumwa shambani mwake Mungu
ili wewe.
ili tutende kazi.
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi.
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi. Tusipotenda kazi ya Bwana tutaulizwa.
Watenda kazi ni wachache,
Watenda kazi ni wachache, sasa mavuno ni mengi.
sasa mavuno tusipotenda Baba,
Tusipotenda kazi ya Bwana tutaulizwa.
kazi tunayopewa ni kutafuta watu wa
Kazi tunayopewa ni kutafuta watu wasiomjua Bwana Yesu.
kazi tunayopewa
Kazi tunayopewa ni kutafuta watu wasiomjua Bwana Yesu.
kutafuta wale wasio wamfuate yeye wapate uzima wa milele.
Wamfuate wapate uzima wa milele ule usio na mwisho.
Wamfuate yeye wapate uzima wa milele.
Wamfuate wapate uzima wa milele ule usio na mwisho.
Utendapo kazi ya Bwana,
Utendapo kazi ya Bwana, tenda kwa bidii, bila kusukumwa, bila manung'uniko.
tenda kwa bidii bila kusukumwa Morisi Baba. Utendapo kazi ya Bwana Baba,
Utendapo kazi ya Bwana, tenda kwa bidii, bila kusukumwa, bila manung'uniko.
bila kusukumwa, bila manunguniko. Tenda kwa bidii wewe dada,
Tenda kwa bidii kweli Bwana Yesu atakusaidia.
tenda kwa bidii
Tenda kwa bidii kweli Bwana Yesu atakusaidia.
Utendapo kazi ya Bwana,
Utendapo kazi ya Bwana, tenda kwa bidii, bila kusukumwa, bila manung'uniko.
tenda kwa bidii bila kusukumwa. Utendapo kazi ya Bwana wewe bila kusukumwa, bila manunguniko.
Utendapo kazi ya Bwana, tenda kwa bidii, bila kusukumwa, bila manung'uniko.
Tenda kwa bidii wewe,
Tenda kwa bidii kweli Bwana Yesu atakusaidia.
tenda kwa bidii wewe.
Tenda kwa bidii kweli Bwana Yesu atakusaidia.
Nikichunguza walivyokuwa
Kia Mungu mtakatifu kwetu na Mungu mwenye kuwa na umilele katika maisha yetu. Nani atasumbuka hapa na anakuamini wewe Mungu wako? Kutana na kila tatizo linalomsumbua mtu hapa. Watu wafunguliwe, wakutane na wema wa Mungu wa kila siku. Wema onyeshe kama mvua kwao. Linda watoto wachanga, sababu ndilo kanisa la kesho. Na wote wanaokutwa hapo wa miaka ya kuongezeka, uwape kudumu katika miaka yao pasipokufa. Mamlaka, wema na uwezo izuie vifo vya kuzaa watoto wenye kufa au kupita kuvisu. Hayo maneno yalaaniwe kabisa. Mkono wa Bwana uwape baraka wachuuzapo, walimapo na kufuga, wanawafanyapo kila kazi, na wasio na kazi wapangie kazi nzuri. Neema iwe juu ya wote kwa jina la Yesu. Amen.
Bila kujazwa na Roho
Hatutaweza kamwe mote
hatutaweza kamwe
kulitangaza Injili.
kuitangaza Injili bila kujazwa na Roho.
Wewe
Uje Roho, ushuke, utende kazi, amsha kanisa lako lote Baba, likuone.
uje, uje Roho mwalimu wa kweli.
Uje Roho, ushuke, utende kazi, amsha kanisa lako lote Baba, likuone.
Uje, uje Roho utende yeah.
Uje Roho, ushuke, utende kazi, amsha kanisa lako lote Baba, likuone.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wo, wo, wo. Nampenda. Hey, hey, hey. Kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe.
Na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku akiimba wimbo huu, aha, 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 wakisema Hosana, barikiwa, Hosana Baba, barikiwa. Waliimba wakisema barikiwa, haleluya. Na mimi napenda leo ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpambe maua Yesu.
Madame la Révérende Yokobeli, notre mère à tous. Leur Excellence, Monsieur le Révérend Pasteur Provincial Amos Kaluta et le Révérend Pasteur Provincial Stationnaire. Mesdames et Messieurs, chers invités, à vos titres et qualités. En ce jour de grâce, l'honneur est à nous d'accueillir à Kasenga, cité sablonneuse et hospitalière, dans laquelle sont érigées les différentes églises de la communauté des églises Boanerges dans la cité de refuge. En eux, la paroisse centrale, une haute autorité spirituelle et ecclésiastique, le visionnaire et chef spirituel de Seboa, l'évêque Aman Gabriel, notre Père ici présent, venu dans le cadre d'une visite officielle des églises, plus particulièrement celle de Kasenga. La coordination évangélique de Kasenga vous est extrêmement reconnaissant et vous remercie de votre déplacement jusqu'ici. C'est un honneur, une grâce non seulement pour la province ecclésiastique du Haut-Katanga, mais également pour notre coordination. Son Éminence, il fait de cela 5 ans, jour pour jour, depuis votre première visite, alors que l'église venait récemment de naître. Aujourd'hui, l'immense joie que nous avons de vous voir de nouveau chez nous. D'autant plus que cette église, par la grâce de Dieu, et sous votre impulsion déjà engendré plus de 11 autres qui sont pour vous et pour nous une fierté. Et cela prouve à suffisant combien même votre arrivée en 2017 n'était pas moins utile, mais bien au contraire, car elle nous a apporté l'onction qui nous a poussé d'endurer toutes les difficultés et de remonter la morale et d'avoir le pouvoir, puissance spirituelle et financière de réaliser tout ce qu'on a pu faire jusqu'à ce jour.
Bwana kwa furaha. Province ecclésiastique ya Haut-Katanga, tuna neno la shukurani kwa station ya Kasenga Makimbilio. Tuna neno la shukurani kwa wana ngurumo wote. Mungu wetu aliona siku ya leo kuwa ya kuonana, na watu wengine walikuwa bado kuniona. Sasa tunaonana leo, tumezalika tena. Haleluya, haleluya. Watumwa wako wamehangaika, wametufuata mpaka Lubumbashi kutuleta hapa. Wengine hapa wako njiani, wanafanya hii kazi kwa bidii kwa sababu ya kuheshimu jina lako. Tumepokea heshima ndani ya nchi ambayo sikuzaliwa, hawanijui, lakini kwa sababu ya neno lako nimepokea heshima maradufu. Nao hawa wapokee heshima kwa jina lako. Bwana Mungu, ninaomba kwako kibali kwa kila mwamini hapa. Yule alikuwa anashindwa kuendelea na imani, leo mkono wa wema mguse ili aendelee kuwa na imani tena. Ingekuwa laana hata katika jamaa, wakati naposimama kuonana nao laana imeanguka. Mkono wa Bwana wasaidie kila kitu walichoshindwa sababu ya shetani, ninawawezesha kuweza. Mkono wa Bwana wa majeshi utawale. Muda wetu wote hapa tunaweka mikononi mwako. Maisha ya watu wote hapa tunairudisha upya. Nguvu za Mungu wetu zilete tena watu kanisani wajae. Miujiza iongezeke, uponyaji uwe, nguvu za injili ziinuliwe na baraka iwe na katika kwa jina la Yesu Kristo.
Kuinuliwa, naenda viwango vingine. Oh,
Naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine,
sitakuwa hivi nilivyo leo.
naenda viwango vingine.
Namwamini Mungu wangu,
Utukufu kwenda utukufu,
Mungu hataniacha nibaki hivi.
naenda viwango vingine,
Ahadi yake ni kunifanya niwe juu.
naenda viwango vingine,
Naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine.
nina imani na Mungu wangu.
Utukufu kwenda utukufu.
Oh! Kuitwa fanya biashara mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu. Naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi. Naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji kwenye kanisa dogo dogo, hii sio ndoto yangu.
Sitakuwa hivi nilivyo leo. Viwango vingine. Namwamini Mungu wangu. Utukufu kwenda utukufu. Wow. Naenda viwango vingine. Ukibeza beza wewe. Naenda viwango vingine. Najua neno moja tu Mungu kaniahidia hivi. Viwango vingine.